Kumzungumzia neno la Mungu, lakini mle hamna mtu.
Nani huyo?
Suguye hamna mtu.
Nani?
Suguye hamna mtu.
Kivipi yani?
Angeelewa spirit ambayo asili jinsi ilivyo. Kwanza yule ni mganga, mimi sitaki kusema kwamba ni mchungaji, yule ni mganga.
Suguye?
Yule ni mganga.
Acha bana.
Njia zote za ganga nazijua yule, unajua wewe unajuaje uchawi kama sio mchawi? Sisi tumejua uchawi kwa sababu kaitwa na nani?
Kaitwa na Mungu yule. Kwa story hii hapa ambayo inatrendi sana katika mitandao ya kijamii. Jana tuliweza kufanya interview na Nabiisuguye ambaye anapatikana Kivu. Tuliweza kuzungumza naye. Yeye bwana akasema kwamba alitokewa na Mungu mfumo amini wa binadamu, akamshawishi kwamba atengeneze mlima kwa ajili ya kusali na maombi. Kingine alichosema kwamba anaamini kwamba waganga ndio wanachafua taswira ya Wakristo, na kingine alichosema kwamba waganga ndio wanatumia mashetani hawana chochote. Kingine alichosema kwamba yeye alikutana na mwanamke ana mimba ya jini, akaweza akamwombea kanisani, akampiga na vazi lake, akazaa kwa miezi 7, na sasa hivi mtoto mkubwa anamsomesha yeye. Nikasema nimtafute Dr. Ruhana niweze kuzungumza naye aweze kunithibitishia ni ukweli kiasi gani kwamba nyie waganga mnatumia nguvu za giza amuongozi na neno la Mungu.
Shehe, hivi bado wewe unaamini wachungaji?
Watu wanaamini.
Shekhe, mchungaji ana maji ya upako, ana mafuta ya upako.
Nani huyo?
Huyo huyo namzungumzia na anaitwa nani?
Nabiisuguye.
Nabii. Nabii. Hivi sasa hivi kuna manabii sasa hivi.
Amesema kwamba yeye ameitwa na Mungu na ameambiwa ajiite nabii.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Shekhe, hauwezi kuwa nabii ingali una mali kiasi kile. Shekhe, kumtumikia Mungu ni kujikana, ni kujinyima, kukubali kufa kwa sababu ya watu wengine. Shekhe, mali alizonazo Nabiisuguye anaweza kuchukua ombaomba wote wa mkoa wa Dar es Salaam akawalisha na wakala wakashiba. Mali alizonazo yeye ana uwezo kuwawekea biri Muhimbili watu wanaokufa kila siku kwa sababu ya kukosa damu, kuchangisha damu watu wakapata damu. Mali alizonazo Suguye ana uwezo wa kuwafanya watu ambao wana kesi gerezani. Kwa watu wana kesi wamekosa tu faini 500,000, milioni, milioni 2. Juzi nimetoa watu watatu mimi.
Acha bana.
Serious. Kuna siku nilienda kwa sababu mimi na ziara na kuaga na ziara ambao hata wachungaji naomba wajifunze hicho kitu ya kwenda hospitali na magerezani. Katika sehemu ambapo unaweza kujifunza maisha, ukajiona wewe sio chochote, wewe sio, hata kama wewe mganga, wewe mchungaji, wewe ni yani ni mshenzi tu, hauna chochote. Ni kwenda hospitalini na magerezani. She si mbezi kumzungumzia neno la Mungu, lakini mle hamna mtu.
Nani huyo?
Suguye hamna mtu.
Nani?
Suguye hamna mtu.
Kivipi yani?
Angeelewa spirit ambayo asili jinsi ilivyo. Kwanza yule ni mganga, mimi sitaki kusema kwamba ni mchungaji, yule ni mganga.
Suguye?
Yule ni mganga.
Acha bana.
Njia zote za ganga nazijua yule, unajua wewe unajuaje uchawi kama sio mchawi? Sisi tumejua uchawi kwa sababu kaitwa na nani?
Kaitwa na Mungu yule.
Jamani ndugu zangu mnaonitazama leo hii, ninaombeni niwaambie kitu kimoja ambacho nakiongea huku na machungu na majonzi. Au wewe kama ni Muislamu unaniangalia, kama ni Mkristo unaniangalia, naomba nikwambie kitu kimoja, kumtumikia Mungu sio kazi rahisi. Mimi Biblia nimesoma soma japo sio sana.
Acha bana.
Hakuna sehemu hata moja ambapo Yesu au Mungu alimtuma mtume wake afa akampa pesa. Yona anatumwa aende Ninawi. Alipewa pesa na nani?
Ndiyo.
Alipewa pesa na nani? Ibrahimu anaambiwa akitairi kizazi chake, atengeneze kizazi chake, afanye tohara kizazi chake. Alipewa pesa na nani? Nani huyu aliambiwa watoe, aliwatoa wapi kuwavusha bahari ya Shamu yule nani yule?
Musa.
Musa alienda kuokoa ile falme, alipewa pesa na nani ya kwenda kuandaa vita? Shehe, wewe ni mchungaji ambaye unaniangalia, naomba tuachage tu kiki. Tuache kiki na tuache kuzungumzia masuala ya kisiasa au masuala yani ya kujiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine, kwa sababu duniani hapa hamna bora. Laiti mngejua jinsi watu wamekufa usiku na mchana, laiti mngejua jinsi wachawi wanavyosumbua watu, kuna mambo msingeyaongea. Shekhe, uchawi unasumbua watu wengi sana. Hawa wachungaji ni wanafiki, ni waongo, ni wanafiki, ni waongo.
Mchungaji?
Shehe, wewe unamiliki gari ya milioni 800 900. Kumbuka kumtumikia Mungu ni kusacrifice maisha. Uko tayari kufa kwa sababu ya watu wengine. Uko tayari kufa ya watu wengine. Lakini Dar es Salaam kuna ombaomba wangapi? Wewe usimetumwa kwa sababu ya kuokoa wale. Wewe haujatumwa kwa sababu ya kuokoa watu ambao umetumwa kwa sababu ya kuokoa watu wenye uhitaji. Unaelewa shehe wangu? Umetumwa kuokoa. Ndio maana angalia kipindi cha Nabii Isa. Yes, Mkristo, twende ambao ni Yesu. Yesu ameenda amekutana na makahaba, amekutana na majambazi na wezi, ametembea kwenye vilabu vya pombe kuokoa wale. Haujatumwa kuvaa suti ukae pale. Kumtumikia Mungu ni kazi. Ndio maana mimi nasemaga kila siku kwamba mimi kama mimi, hiyo roho mimi bado sina.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Nabiisuguye kile ambacho umesema kwamba nyinyi wachungaji mnatumia nguvu za shetani ni muongo?
Sio muongo, ni tapeli. Kwa sababu anamiliki zaidi ya B3 B4. Wewe umetumwa na Mungu. Yesu anakuambia acheni watoto wadogo waje kwangu, acheni watu wenye uhitaji wote waje kwangu. Wakati Zakayo anapanda kwenye mti mkubwa, Yesu aliwaambia Zakayo, shuka, nimekuona. Wale watu anaponya vipofu, anafanya nini? Wale watu ambao wana mahitaji ndio walikuwa ndugu zake. Kuna sehemu ambapo Yesu alinunua gari. Wewe kazi yako ni kusaidia watu. Ndio maana hata Biblia inasema kwamba watakuja manabii wa uongo, watakuja nini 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 nini. Ni watu kama wale.
Manabii waongo na nani?
Wao yule nabii Suguye ni nabii, mimi sisemi nabii, nabii wa uongo tu. Yule nabii wa uongo. Shekhe, mimi simsingishi, nasema hivi, haya masuala ya dini. Shehe, mimi bana, mimi ni sijisifu, lakini kwenye makanisa kanisa nimetembea tembea sana. Unanielewa vizuri mpaka kuona sasa hivi nimekaa chini, nimetembea kwenye makanisa, misikitini. Kwa hiyo ninachokiongea nakijua, unakuta makanisani kuna sadaka 5, sadaka 7. Sadaka 5, 7, zote za nini? Wewe umejitolea kumtumikia Mungu, hakuna mtu aliyekulazimisha shehe wangu. Uko tayari kufa kwa sababu ya watu wengine. Shehe, unamiliki B3 alafu kuna omba omba kibao hapo hapo.
Ndio.
Wewe unajiita kwamba mimi ni nabii. Wewe umekuja kwa sababu ya watu wengine. Hospitali watu wanakufa. Hizo hela za nini sasa?
Sio Mungu.
Macho na Mungu. Sasa kama watu na Mungu, zile hela ni za Mungu, sio za kwake.
Saidia watu.
Naomba unitajie watu watano ambao wamewasaidia.
Shida tunaona.
Sawa, niambie. Wewe niambie kwamba bana, omba omba wa Dar es Salaam alichukua omba omba 600, ameweka sehemu.
Mfano wake. Ndiye alipata mimba ya jini, yeye ndo akamtoa yule jini. Mtoto kazaliwa vizuri na anamsomesha, kajitoa.
Hivi mimi nikisema kwamba hapa nikuhesabie watu ambao nimewatoa majini wanazidi 5,000
Acha bana. Watu waliotoa
majini ambao wamekuwa wamefungwa vizazi, wamefungwa riziki, hawapati kazi, wanazidi 500. Wanaelewa vizuri she? Wanazidi 500. Kwa hiyo nikisema kwamba na mimi nizungumze nitoe siri za watu ambao nimewasaidia, ni wengi. Kwa kitu ambacho tunatakiwa tufanye kwanza kumsaidia mtu atakiwa umtangaze. Hakuna Yesu amesaidia watu wangapi, umetangaza watu wangapi? Hawezi kutangaza mambo ambayo unamsaidia mtu afu unamtangaza. Wewe hujamtangaza. Ndio maana nakwambia hata unapotoa sadaka kwa mujibu wa Yesu sasa, inatakiwa mkono wako wa kushoto usijue unatoa nini. Yaani unapotoa kupitia mkono wa kulia, huu mkono usijue unatoa nini. Sasa kama huu mkono unatoa huu unajua wewe umefanya kitu gani? Ila mimi nasema kwamba wa viongozi wetu wa dini wengi wapo kazini, ni biashara, ndio maana wanamiliki ma vitu vya thamani. Lakini wakati anaanza vile alikuwa ni maskini.
ameanza of course kwa Jumatatu anakuwa anatimiza miaka 19 ya huduma yake. Yeye ameanza 2007 kwa mujibu wake, na sasa hivi ni miongoni mwa watumishi wa Mungu matajiri hapa Tanzania. Ukosi kumweka katika namba 3, namba 2 au namba 1, huwezi kumweka.
Naomba nitajie biashara zake ukiacha uchungaji.
Biashara zake mimi najua ni mtumishi.
Mtumishi wa Mungu, nitajie biashara ambazo zinamuingizia pesa.
Biashara. Pale jana tulifanya ziara pale kwake. Tumeona kanisa pale, ana hospitali ndo anajenga jenga.
Ndio anafanyaje?
Anaijenga.
Unajua vile vitu vimepatikana wapi? Kwa sababu anaanza uchungaji hakuwa na kazi nyingine yoyote ile.
Acha bana.
Hakuwa na biashara yoyote ile. Pesa zinajua zimepatikana wapi?
Wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Ndio maana mimi kila siku nasemaga nahubiri ili neno kwamba tuwe na upendo, tupendane, tushirikiane. Shekha, ukiwa na upendo huwezi kutamani mwenzio anapata shida. Sasa hivi mtumishi wa Mungu unaenda kuombea tu nakwambia nipe milioni. Nikuombee, kuna maombi private.
Ina maana kwamba manabii sasa hivi kutana nao, mbona mimi jana amesema kwamba mkimpata ni utaratibu tunafuata tu mnaongea fresh.
Ah. Sheikh, kwani wewe si tunamjua sisi? Kumuona anakwambia milioni. Sasa wameenda kumuona kwa siku watu 30 na mtu wewe una mgonjwa wako yuko Muhimbili. Ana miaka 3 na umeambiwa sehemu unaweza kupona. Milioni utaacha kutoa milioni? Nakuuliza utaacha kutoa milioni?
Watu wanapona pale, watu wanatoa shuhuda zao bwana.
Ah.
Nabii wa ukweli Suguye.
Shekhe, sasa hivi hizi dini ni biashara, watu wanapangwa shehe.
Wachungaji mnatumia nguvu za mashetani.
Shehe, wale wewe si unaongoza kwenda Nigeria bana wale. Unajua Nigeria wanaenda kupewa nini? Wanaenda kupewa majini wale. Wanajua kabisa tukienda kwa mganga hapa Tanzania atatumbua. Kwa wanatoka hapa wanaenda Nigeria na wa Nigeria wanakuja huku. Ni sawa sawa na uchawi kwenye misukule. Shehe, msukule anaweza kafa Dar es Salaam akauzwa Morogoro, wa Morogoro akaletwa huku. Mtu akafa Dodoma akaletwa kaza akauzwa Dar es Salaam, Dar es Salaam akaenda kauzwa Dodoma. Kwa wale wanachokifanya na Nigeria kuchukua majini. Mimi haya mambo ya dini dini haya.
Huyu amini.
Ah, sio kusema siamini sana, lakini hawa wenzetu ambao wanajiita manabii, wanajiita nabii, nabii. Nabii. Kabla hajatajwa kwenye kujiita nabii. Jina lenyewe ile kanisa lake amelibadilisha jina mara ngapi? Leo amejiita hivi, kesho amejiita hivi, kesho amejiita hivi. Nabii ndio anakuwa hivyo. Nabii anakuwa kigeugeu.
Kanisa yake sasa hivi ilikuwa inaitwa WM, sasa ni WRC.
Kwa nini anabadilisha badilisha sasa? Kwa sababu unaposema ni nabii, mambo unayotamka unaambiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mwongo.
Unajua ni nabii wa kweli, ametokewa na Mungu kasema
Sawa, Mungu aliyempa jina la kwanza ni muongo. Ni muongo Mungu. She, Mungu ni muongo, mbona unijibu?
kweli.
Mungu mkweli eh? Kwa hiyo unaona kabisa mambo anayofanya ni haki zake mwenyewe, sio kusema na mambo ya Mungu.
Nabii wa kweli.
Ah.
Nabii wa kweli.
She, haya mambo ya imani wewe tu yaangalie hivyo hivyo, lakini wengi wanaliwa hela. She, kuna watu mimi wanakuja hapa kwangu wametoka Musoma, wanakuta mtu ana miezi miwili yupo kwa Mwamposa pale Kawe. Yupo Kawe na miezi miwili, miezi mitatu. Haoni cha A wala B. Akija kwangu tu wiki moja tu Mungu anamfanyia wepesi, anarudi kwao yuko vizuri.
Ah? Mambo sio mabaya.
Ah. Mimi watu walioko nje ya nchi wengi wangekuwa wanatoa siri, wangesema jinsi gani navyowasaidia. Anaelewa vizuri, wangesema jinsi navyowasaidia, kwa sababu kuna watu ambao huko walikuwa wakamati hela. Lakini nimewafanyia mambo sasa hivi wana maisha mazuri, wanaheshimika. Hey. She, mtu ambaye anasema uchawi hamna, huyo mtu hana akili, hajakukuta. Sema she wanasema mficha uchi hazai.
Bana amezungumza mengi sana Dr. Ruhana. Tusalie, ametuishia hapo hapo, au sio? Lakini pia nataka aweze kututajia mawasiliano yake. Watu wana matatizo mengi sana na Dr. Ruhana amekuwa anawatibia watu wengi kweli kweli. Nimepata shuhuda za watu mbalimbali wamesema kwamba Dr. Ruhana anapatikana Kimara Bonyoko bana, tumepona. Watu wamekuwa matajiri, wachezaji wamekuwa wachezaji wakubwa vibaya mno. Amesema wasanii anawasaidia. Alitoka kumsaidia Mac Voice hapa, sasa hivi yuko vizuri kweli kweli na anapiga hela zake huko. Umeona eh? Ameshaachana na Rayvanny. Tutaje namba bwana.
Ah, okay. Sasa she, mimi namba yangu ni ile ile 0768287710. Lakini kabla mambo yote na wahasa watu tupendane.
Ndio.
Tuwe na umoja, tuwe na kitu. Yaani ukishampenda mtu hautatamani apata shida. Kwenye upendo ndio umebeba vitu vingi. Hauwezi kumsaidia mtu kama una moyo wa kupondeka pondeka. Hauwezi kuwa mchungaji unasema kukuona milioni moja.
Kukuona?
Milioni moja. Sasa wewe na mganga kienyeji tofauti nini? Kama kukuona milioni moja, si ndio yale milioni moja, si ndio ya ramli, unapiga ramli.
Bwana, huyu ni Dr. Ruhana. Tumezungumza naye. By the way, hapo chini ya video yako hiyo kompyuta, laptop, TV utakuta namba imepita chini ya Dr. Ruhana. Jitahidi umtafute bwana. Amewasaidia watu wengi, shuhuda ziko nyingi kweli kweli. Mimi naitwa Presenter Richie. Huyu ni Dr. Ruhana, tumezungumza naye, tunashukuru sana Dr. Ruhana. Kwa umetupa muda wako, tunashukuru sana.
Naam, naam. Hamna shida, mimi niseme asante sana kuja kunitembelea, lakini tupendane.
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 Au sio? Amesema tupendane bana. Mimi naitwa Presenter Richie once again, nyuma ya kamera yupo Abu the IT.